Kwingineko kwamba kituo cha tatu cha kuwahudumia wanaojinasua kutokana kwa matumizi ya mihadarati kaunti ya Mombasa kinatarajiwa kufunguliwa katika muda wa majuma mawili. Zaidi ya waraibu 200 walikuwa kutoka Changamwe, Jomvu na Mariakani wanatazamiwa kunufaika na kituo cha Portriez kinyume na sasa wanapohitajika kusafiri hadi Kisauni kupata dawa ya kupunguza makali aina ya methadone.
Na miaka mitatu iliyopita serikali ya kaunti Mombasa ilianzisha mpango wa kuweza kukabiliana vita dhidi ya dawa za kulevya na wale ambao wamekuwa wakitumia mihadarati kuja kupata dawa ambayo ni ya kupunguza makali ya dawa za mihadarati, na mpango huu umekuwa ukiwanufaisha wengi. Tunaarifiwa kwamba zaidi ya vijana ama watu 950 wapo katika mpango huu. Je, ni kipi ambacho kinafanyika kutoka sasa? Ni kwamba kipo kituo kipi ambacho kinatarajiwa kufunguliwa wakati wote kuanzia sasa, na hususan kitakwenda kusaidia wale ambao wananufaika katika mpango huu na wanatoka katika maeneo ya Changamwe, Jomvu na umbali kama vile maeneo ya Mariakani. Nipo naye Daktari Mahad Hassan ambaye anahusika na mpango huu. Tueleze umuhimu wa kituo hiki ni upi?
Umuhimu wake ni kwamba kuna katika hao 930 ambao wanakunywa dawa kule Kisauni, zaidi ya 150 wanatoka sehemu za hii Changamwe, Jomvu, na kila siku wanavuka wakienda kule kliniki ya Freetown Kisauni kunywa dawa. So hichi itawasaidia kwanza, watasave katika ile mambo yao ya tikiti. Alafu jambo la pili pia tuna maeneo ambayo watu wanatumia mihadarati hapa ambao kumwambia mtu aje Kisauni ndo aingie kwenye program inakuwa ni vigumu sana kwa sababu ni mbali, lakini akiona kuna kituo karibu na ameona wenzake ambao wameshakuwa sawa, washaji rehabilitate, na yeye pia anaingia kwenye mpango. Jambo lingine ni kwamba Kisauni hao 950 ni wengi sana kwa hicho kliniki. Kliniki kinafaa kuwa na watu 300, 400, ikizidi sana 500. Sasa pale clients wako wengi sana na pana msongamano mkuu.
Alafu pia tukianza kuzungumza kuhusiana na hawa, tunaarifiwa kwamba kuna vijana ama watu 18,000 hivi ambao bado hawajaweza kufikiwa katika kaunti hii ya Mombasa. Ni vipi mpango upi labda wa kuhakikisha kwamba hawa wote wameingia kwenye huu mpango alafu pia wakaweza kurekebishika?
Ukiangalia hii shida ya mihadarati Kenya nzima, ukiuliza sehemu gani utaambua Pwani, na ukiuliza pwani wapi ndo kuna mihadarati mingi utaambua ni Mombasa. Sasa tuna zaidi ya watu 18,000 ambao wanatumia, na hii ni study ya labda miaka kama mitano, minne, mitano, kwa hiyo wako zaidi. Na katika hawa sisi ukiona tumefikia watu 950, hiyo ni asilimia ndogo sana. Na sisi nia yetu ni kufikia watu karibu 7,500 ama mpaka 10,000, na kaunti imeweka mikakati itumie sio dawa hii peke yake ya methadone. Kuna dawa ya buprenorphine na naloxone na kuna nyingine naltrexone ambazo tutatumia kuanza kufikia watu wengi ambao sio kama hii ambao lazima uje kila siku, lakini hii ya methadone ambayo ni tunasema evidence based, tutaanza hizi sehemu tatu, Likoni hapa na kule prison. Na kutokea zamani kaunti ya Mombasa imekuwa ikipata clients kutoka sehemu kaunti zingine mbili ambao Kwale na Kilifi. Wa Kilifi wanatoka kutoka Kambala, Kanamai, na kuna wengine wanatoka pande za Mariakani na Mazera, na wengine wa Kwale wanatoka kule pia.
Alafu pia ukiweza kuangalia kwamba kuna baadhi ya changamoto umeweza kuzitaja, lakini labda wale wanaotumia dawa hii na wanataka kurekebishika waendapo watapokamilisha hatua hiyo, wengi labda wanajiuliza sasa nitakwenda wapi? Sina kazi, sina pa kwenda, mtaji ndio huo, huenda akajirudi pale pale. Kuna mpango?
Sisi kama department ya afya, hilo swali huwa twaulizwa sana. Tumefanya kuna kitu inaitwa vocational skills assessment ambao tumefanya tukawachunguza wana skills aina gani. Kuna wengine kabla hujaingilia mihadarati walikuwa ni electrician, mwingine alikuwa ni mseremala, mwingine alikuwa ni nani, but sasa wao kupata kazi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wanatuambia haya, mimi mshani rehabilitate, siendiibi tena kwa sababu naona haya, sijiuzi tena kwa sababu naona haya, lakini nitatoa wapi Pesa, wakijaribu kwenda kutafuta kazi, watu wanakumbuka walivyokuwa wakati wakitumia mihadarati.
Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.